Sasa mtu atakuja atasema kwamba nyie mawahabi mnatuzuia kufanya adhkari za pamoja, wakati Allah amesema majtamaa qaumun min baiti fi baiti min buyutillah. Ijtimai ndio kusudia, ndio watu wanajikusanya pale, wanaanza kusoma au wanasomeshana au wanafanya adhkari, lakini anafanya kila mtu mmoja mmoja. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili limetokea zama za masahaba na wamelikemea. Watu wamekusanyika pamoja wakafanya adhkari za pamoja, wakakemewa na nani? Na masahaba wa Mtume. Kwa hiyo hata nyinyi mnapokuwa mnajikusanya mkaanza oh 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 oh, laitum kaifa, mnakosea. Tumeelewana hapo? Mnapokuwa mnakusanyika la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mnakosea. Mnakosea hiyo. Kwa nini? Kwa sababu masahaba wameiona kama hiyo na wakaikemea, wakasema hii haifai. Kwa hiyo inayofaa ni ipi? Ni kila mmoja anakaa anafanya adhkari zake. Kwa hiyo tukiwa tunasema kwamba dua ya pamoja, naam, kwamba inafaa, lakini pahala pake. Hatuikatai dua ya pamoja. Imethibiti dua ya pamoja katika khutba, imethibiti dua ya pamoja katika pahala pengine, lakini hapo hapafai. Hapo baada ya swala hamna dua ya nini? Hamna dua ya pamoja, na wala hamna hizi tasbih za mtu kukaa wakakusanyika wakasema halilu mia, wakaanza kufanya adhkari. Kwa nini? Kwa sababu Abdullah ibn Mas'udi amezikataza. Nadhani imeeleweka vizuri. Wengine wakaja hata katika masala ya kuzika, wakati wa tashyiul janaza, wakati wa kuwa tunamsindikiza ndugu yetu aliyefariki mayit, wakasema ikiwa tutakaa kimya watu wataanza kuzungumzia mambo ya mpira, kwa hiyo esh nafanya? Wakasema kwa hiyo tufanye, tuseme nani adhkari kwa sauti. Tunasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadan Rasulullah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, tumsalie Mtume, Allahumma salli sallim alayhi. Haipo hiyo. Tumeelewana hapo? Hiyo haipo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume hakuifanya alayhi salatu wasalam. Haipo kwa sababu Mtume alipeleka, alisindikiza jeneza masahaba zake, hawakuifanya hiyo. Taibu ndio tunakubaliana na nyinyi kwamba kweli Mtume hakuifanya na wala masahaba pia hawakuifanya, lakini sasa watu wataenda wanazungumza tusiposema hivyo. Kwa hiyo hapa kuna mafsada mawili. Mafsada ya kwanza ni ile bid'a ya kuidhihirisha, watu kwenda kusema la ilaha kwa sauti, na mafsada ya pili ni kwenda watu wanazungumza mpira. Kwa hiyo tufanye hivi, wakasema kwamba idha tazahamat almafsadatan irtukiba adnahuma, ikiwa mafsada mawili yatasongamana, hamna namna isipokuwa lazima lifanyike moja. Kuna mafsada ambayo ni makubwa na kuna mafsada ambayo ni nini? Ni madogo. Raitum kaifa ya mashaikh. Kwa hapa inabidi tufanye moja. Je, tufanye kubwa au tufanye dogo? Akasema nartakib madha adnahuma, itabidi tufanye moja ambalo ni dogo la chini. Kwa hiyo sasa hapa mafsada makubwa ni yapi hapa? Mafsada makubwa ni watu kwenda wanazungumza mpira, waende tuwache waende kimya, watazungumza mpira. Au mafsada ni watu kwenda tukawawekea hii la ilaha illallah kwa sauti ili watu wakazungumza mpira. Eshi ni mafsada? Qulu mafsada makubwa ni ile kusema kwa sauti la ilaha illallah, kusema kwa sauti hii ni bid'a. Si maana yake hiyo? Hii hapa ni bid'a hii. Alisa kadhalika. Hii ni bid'a. Ama hii mtu kwenda anazungumza nani? Anina anazungumza mpira na kadha na kadha. Hii hauwezi kusema kwamba ni maasiya au ni kadha, unaweza kusema kwamba ni makruh. Unaweza kusema kwamba ni makruh. Kwa nini? Kwa sababu haikuja dalili ambayo imesema kwamba msiende mnazungumza mambo ya dunia, msiende mnafanya kadha na kadha. Si maana hiyo mashekhe? Hii ni karaha, ama hii hapa ni bid'a. Si ndio maana yake? Pamoja kwamba katika madhhab imekuja kwamba ile kwenda watu wanasema dhikri za kwa sauti, kwenda mtu anasema dhikri za sauti katika madhhab al-mu'tamad fi madhhab, watu kwenda wanasema kwamba la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wamesema kwamba ni makruh. Sunna ni dhikri kuzisema nini? Sirra. Kwa mal amru, al-amru ni kuwaelekeza watu sasa kwamba jamani, tukiwa tunasindikiza jeneza tuwe kimya, na mtu kama ataona afanye nini aende anafanya adhkari, na watu wasiende wanazungumza mambo ya dunia, mambo ya kadha, kwa sababu tunamsindikiza ndugu yetu. Watu waende kimya kimya, wanafanya adhkari kimya kimya wakati wanasindikiza jeneza, na wala wasinini, wasinyanyue sauti. Lakini mtu kusema kwamba eti la kwenda mtu anazungumza mpira na kadha na kadha kwamba ni kubwa kuliko la kwenda mtu ananyanyua sauti, hiyo la, katika madhhabu la kunyanyua sauti ni makruh. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo watu ni kuwaelekeza sunna, watu ni kuwaelekeza sunna, sio kuwazoesha katika bid'a. Leo kama watu watakuwa wanaambiwa mara kwa mara kwamba sunna ni hii na hii hapa haifai, watu wanaelewa. Lakini watu walipokuwa wanazoesha bid'a, sunna inaondoka. Kwa watu wanazoea bid'a. Ukija ukawatangazia sunna, wanasema ah, na huyu analeta mambo mapya. Kumbe hili la kunyanyua sauti Ndio jipya, na hili la sunna la kutonyanyua sauti ndio la zamani, kwa sababu hili ndio kalifanya nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam.